Wa mkoa wa Dar es Salaam. Niko na meneja mradi msaidizi anaitwa Bwana Abubakari. Hiki ni cheo chetu kipya cha mwezi wa 10. Cheo hiki tumekipata baada ya kuona mambo hayaendi tunavyotegemea. Spidi haiendi vizuri, inabidi tutafute cheo kipya. Ukibaki na kile cheo cha ukuu wa mkoa utabaki kupokea taarifa ofisini. Lakini ukiwa meneja miradi au bwana mradi utatembelea mradi wako kuanzia unajengwa mpaka unafanya nini? Unakamilika. Kwa jana tulikuwa Vingunguti, tumeenda Kisutu, leo tumesema tuje hapa, tumetoka Magomeni, tumeenda kuangalia Mto Ng'ombe. Mto Ng'ombe mimi naufahamu kwa muda mrefu kweli, lakini mkandarasi amesaini mkataba tarehe 16 ya mwezi wa 6. Nimeenda leo pale mwezi wa 10 tarehe 1, hakuna kinachofanyika. Miezi 4 baada ya kusaini mkataba watu wanapiga stori. Na ndugu zangu, lazima mfahamu, katika mkoa unaoongoza kwa matapeli ni Dar es Salaam.
Kweli kabisa.
Na tunao matapeli madiwani na tunao matapeli watendaji. Na ndio maana mkikumbuka miaka ya zamani ilikuwepo miradi inasainiwa mikataba. Miradi kwa mfano ya maji, ukishasainiwa mkataba wanasema wanajenga, baada ya muda maji hayafanya nini? Hayatoki. Tukao miradi ya barabara inajengwa, barabara zinajengwa chini ya kiwango, baada ya muda barabara mbovu. Usawa huu wa mzee Magufuli anapambana kunyoosha, lakini kumbe tunaonyoka ni sisi mawaziri pamoja na wakuu wa mikoa. Lakini huku chini kuna baadhi ya watu hawataki kufanya nini? Kunyoka. Hao ndio walipaswa wapiganie miradi kama hii ianze. Tunataka soko, na soko hili tayari lina fedha zaidi ya bilioni 8. Mimi na Rasi tutahakikisha yeye analipwa kwa wakati na mshauri wake wa mradi wanalipwa kwa wakati. Tunataka soko hili likamilike kwa wakati. Kwa hiyo tukianza leo tarehe 1 mwezi wa 10, tuhesabu miezi 6 soko letu tukabidhiwe. Maana yake tunaongelea mwezi wa 3 mwakani soko letu tunaanza kufanya nini? Kufanya kazi. Mnakumbuka nilipita nikakuta barabara inasumbua, nikaelekeza waijenge. Taarifa nazopewa sasa hivi hakuna mashimo, barabara imefanya nini? Imeisha, imejengwa.
Haiko vizuri.
Maana hiyo ni faraja kwetu, tupigane makofi pia hata kwa hilo. Unapokuwa na ujenzi kwenye familia yoyote ile, kuna mambo unakubali. Mojawapo nakubali kuishi kwenye vumbi, mojawapo nakubali kulala.